Karibu katika mwendelezo wa masomo haya ya siku 40 za uamsho, na leo ni siku ya 5. Kichwa cha somo kinasema kwa nia moja, na fungu elekezi kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekosti walikuwako wote mahali pamoja. Tunajifunza katika mitume jinsi walivyokuwa na nia moja wakati ambapo wanatafuta uongozi wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba walikusanyika, walikuwa mahali pamoja. Kwetu sisi leo, kama vile wanafunzi wa kwanza, ahadi ya Roho Mtakatifu ni yetu. Mungu leo anatarajia wanaume na wanawake wapate uwezo kutoka juu, kama alivyojalia wale mitume siku ya Pentekosti, jinsi walivyosikia neno la wokovu, jinsi walivyoona mguso wa Roho Mtakatifu, ndivyo ilivyo hata leo. Kwa wote ambao watahitaji kupokea nguvu, Bwana atawapatia nguvu. Na tunaona kwamba ilikuwa ni baada ya wanafunzi kuingia katika umoja mkamilifu ndipo walipoguswa na mguso wa Roho Mtakatifu, wakati ambapo hawakuwa tena na jitihada za kila mmoja kujiona kwamba aweze kuwa juu ya mwingine, wakati ambapo kila mmoja alijishusha kwa unyenyekevu mkubwa ili kuweza kumtafuta Roho wa Bwana, ndipo Roho wa Bwana aliposhuka kati yao. Ushuhuda ambao umetolewa baada ya kupewa Roho ni huo huo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4:32 anasema, kundi la wale walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Biblia inasema kwamba jamii ya wale ambao walikuwa wameamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Kumbuka kwamba Yesu aliomba kwamba kanisa lake liweze kuwa na umoja, liweze kuunganika, kuwa katika hali ya umoja. Na hivyo Biblia inasema kwamba wakati mitume hawa walipoungana kuwa kitu kimoja, wakaomba maombi kwa bidii, ubinafsi ukaondolewa, kila mmoja akajali thamani ya mwenzake, kila mmoja akafungamana na mwenzie, wakawa na kitu kimoja. Biblia inasema walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Roho ambaye alikufa kwa ajili ya wenye dhambi ili wapate kuishi, aliuisha kusanyiko lote la waumini hawa, na hatimaye wanafunzi hawa hawakuomba baraka kwa ajili yao wenyewe, la, walilemewa na mzigo mzito juu ya kazi ya Injili, kwa sababu iliwapasa kupeleka ujumbe mpaka misho ya dunia. Walidai majaliwa ya uwezo kutoka juu, uwezo ambao Kristo alikuwa ameahidi. Mitume hawa waliomba kwa bidii, kwa imani, baraka ile ambayo ilikuwa imeahidiwa, na baada ya kuomba wakamwagiwa Roho Mtakatifu kama mvua, na hatimaye wakatoka na nguvu kubwa ili waweze kuifanya kazi ya Mungu. Biblia kitabu cha Zekaria 9:12 anasema, irudieni ngome, enyi wafungwa wa matumaini, hata leo nasema ya kwamba nitawarudishia maradufu. Mungu ameahidi kwamba wote ambao watarudi watairudia ngome yake. Anasema atawarudishia maradufu. Ombeni Bwana atupatie mvua, mvua ya masika, ili iweze kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele, kutuandaa kwa ajili ya kufanya kazi yake, na hatimaye tuweze kuimaliza kazi, kama jinsi ambavyo mitume waliomba kwa bidii, wakajinyenyekeza, wakawa na umoja, ndivyo ambavyo walipewa nguvu na mguso wa Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu leo linahitaji kuwa na nia moja, linahitaji kuwa na umoja ili liweze kukamilisha kazi ambayo iko mbele yetu. Mitume hawa baada ya kuungana kwa umoja walipewa nguvu kutoka juu na hatimaye wakatoka kwa nguvu kubwa, wakihubiri Injili kwa kasi kubwa na kwa uweza kutoka juu. Leo kanisa la Mungu linahitaji kuwa na umoja kamilifu ili liweze kupata nguvu kutoka juu. Linahitaji kuwa na shauri moja, kuwa na nia moja, ndipo litaweza kupata nguvu kutoka juu ya Roho Mtakatifu na hatimaye litakwenda kufanya kazi kubwa ya kufunga historia ya ulimwengu huu. Ahadi hii ni kwa ajili yetu. Ahadi hii ni kwa kila mmoja aaminie. Je, unajifunza nini kupitia somo hili, jinsi ambavyo hawa mitume walikuwa na umoja? Jambo la pili, je, nini jukumu lako kama mshiriki wa kanisa ili kuweza kujenga mazoea na kuweza kujenga mazingira ambayo yatawezesha Pentekosti ya pili kuja katika kanisa lako? Jambo la tatu, je, bado kuna tofauti ambazo hazijatatuliwa leo, wewe au jirani yako au mshiriki fulani? Neno la Mungu linasema kwamba tuweze kuwa na umoja katika maisha yetu. Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba Mungu atupe roho ya umoja katika familia ya kanisa, ili kwa makusudi hayo hatimaye tuweze kupata mvuto mkubwa wa kuifanya kazi ya Mungu katika shauri moja na nia moja. Mungu akubariki unapotafakari somo hili. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili. Ujumbe huu unatuonesha wazi ya kwamba tunahitaji kuwa na umoja. Tusaidie katikati ya udhaifu wetu, tukaweze kuwa na umoja kama kanisa, na ukatupatie nguvu yako ya Roho Mtakatifu akabadilishe maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu.